Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Paula.
Paula Kajala.
Paula naona ameamua kutumia wimbo wa Zuchu kumpiga madongo
Mke mwenzie. Ni mke mwenzie au tumtaje?
Mke mwenzie hivyo hivyo.
Mke mwenzie hivyo hivyo.
Nani Fahyma.
Fahyma, mke mwenzake huyo.
Kaka dada Kenya na vijembe.
Uswahili ndugu yangu, Tanzania siku hizi ishakuwa moto sana. Uswahili kwa kila mtu.
Lakini hafanyi poa eti. Alikuwa anatakiwa mheshimu.
Atulie, akae kimya kwa sababu hii dunia inabadilika sana. Kwa sababu Fahyma yeye mwenyewe kusema kwamba neno kuachana kwetu sisi, mimi na Rayvanny, halipo katika maisha yetu.
Lakini wameachana.
leo hii Wameshaachana.
Anasema kwamba nilikuwa nampeleka mpaka chooni.
Anajisaidia.
Anajisaidia, anakunya, mimi harufu yake naisikia.
Lakini leo kaniacha.
Lakini kaniacha.
Mwingine kwamba alikuwa niingie kwenye siku zake.
Navaa pedi mimi.
Lakini mwisho wa siku aliniacha. Tulionyeshana mpaka sehemu tutakapozikana kwamba unaona baby, tukishakufa hili ndio eneo la ulisi la ukoo tutakuja tuzikwe hapa, mimi hapa wewe hapa. Lakini Bado akaniacha.
bado akaniacha. Fahyma manake nilijitapa. Nikajisifu, nikamsifia mbele ya umati wa watu
kwamba Watanga hatuna historia ya kuachwa.
Na Rayvanny kwangu amesha nasa.
Lakini
hawezi kuniacha, lakini bado tuliachana.
Lakini ameachwa.
kwa hiyo Hata nani huyu Fahyma mwenyewe alimwambiaga nani alimwambiaga Paula, usijihisi wala usijione umepata,
kwamba na mimi hapa nimepata dhahabu ambayo Kabisa.
aliumia. Ukisoma ule ujumbe wake kwa makini ule wa mwanzo kabisa
Aliumia sana, aliumia sana
na wewe usijihisi umepata Mwanaume.
mwanaume.
Utakuja kuumia na kulia, utajuta.
Unajua sasa hivi nani Paula, nani Fahyma, Rayvanny mwenyewe hana yale maumivu kivile kwa sababu Yani maumivu yale sasa hivi, yani hana maumivu kwa sababu Rayvanny na Paula haonekani sana sana wakiwa wote.
Yameanza kupungua. Hawajaharasha.
Yani ila kama wangekuwa wanaonekana mara wako swimming, mara wako hotelini, mara wanabebana bebana, wanashikana mikono, wanakumbatiana, alafu yeye anakuwa anaziona hizo picha. Tungekuwa tunaongea mambo mengine sasa hivi, tungekuwa tunaongea mambo mengine sana.
Au tungesha muzika.
Ya ndo maana yake hivyo, yani maana tulikuwa tuna RIP mengi sana ya kutosha. Maumivu ya mapenzi ni hatari. Yani kwa sasa hivi yani huyu hapo mwanamke anakuwa na ile confidence ya anaonekana maisha yanaendelea kama kawaida kwa sababu yani Rayvanny hata kama anafanya na mwanamke, anafanya na Paula ni kwa kisirisiri nini, hawajawekeana ile wazi official.
Ni kisirisiri.
Waje waonekane hata siku moja wamekumbatiana hivi, wako wote kabisa, Paula huyu hapa, Rayvanny huyu hapa.
Tunazika.
Alafu yani kesho yake lazima tuongee vitu vingine. Jamani, jamani, wanaume wabaya. Mtoto ndio ameamua kujiua. Kajiamua kujiunguza maji ya moto, yani unajua. Kwa hiyo sasa hivi unajua sasa hata Rayvanny akienda kumwambia kama ni amna, wewe ushakuona naye wapi? Wewe watu maneno ya watu, unaamini mtandao, unaweza kaamini kweli wanawake. Wanawake ndio maana mbaga wanawake vichwa vya kuku, yani waga kitu mdogo tu anaelewa sasa. Na hivyo nafikiri akaenda kupaa akalia akasema basi nionyeshe ambao ushakuona mimi niko na Paula ni wapi? Je, hii picha mko umegeukia, si mko hotelini, mko umegeukia nyuma?
Nilikuwa nataka nimweke kwenye wimbo wangu wa Valentine ule.
Anakataa Rayvanny, sio yeye, anatafuta hata mwingine, ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Kumbe hiyo picha, unaona huyo mdada hivi, tulikuwa tuna mchongo wa kutoa video. Wanataka kufanya tu na Paula, sio yeye. Sema kweli kweli.
Bwana, kupitia akaunti ya Instagram ya Paula ameweza kuandika kwamba sasa hivi kushare mabwana ndo fashion ya wanawake. Anasema na nina mganda mumeo kama kichwa na kigogo, kwamba kama kichwa na kidogo. Ana maana gani huyo?
Mambo, sijaelewa hapo kwenye mganda kama kichwa.
Anasema sasa hivi kushare mabwana ndo fashion ya wanawake na nimemganda mumeo kama kichwa na kidogo. Mambo kusaidiana bwana.
Mambo kusaidiana. Hiyo itakuwa
Mimi sijamuelewa hapa kama kichwa na kidogo.
Labda sijui kama kichwa, sijaelewa kwenye kidogo hapo ni nini. Labda anamganda kama kichwa. Na kisogo labda.
Lakini anasema kwamba Na kisogo sasa ameandika kidogo.
Okay.
Kwamba na nimemganda mmeo kama kichwa na kisogo. Huu si wimbo wa nani?
Wa Zuchu.
Wa Zuchu.
Mambo kusaidiana. Kwa mambo kusaidiana. Naona sivyo wake wanasema kwamba mambo ni kusaidiana.
Alafu huu wimbo nimekuja kugundua unatumiwa sana na wake wadogo.
Sasa hivi ndo ngoma zao hizo, wakina Zuchu, wakina nani, wakina Paula, wakina Queen Darleen, yani wote ambao nyumba ndogo wote wanatumia nyimbo hii. Nyumba ndogo zote zinatumia nyimbo hii.
Kwamba tu hii ndo
Ukimwona pia mwanamke ambaye ni star alafu hana bwana, alafu ana upendo huu wimbo, manake ujue bwana wake ana date, yani pale alipo yeye yuko na danga ambalo hilo danga ni mume wa mtu.
Yeah, unaona mambo kama hayo. Kwa hapa hivi anakuambia mambo ni kusaidiana.
Kwa hiyo utakapomwona labda Test Chocolate anaushadadia sana huu wimbo, manake ujue mwanaume wake ana mke mwingine.
Kwa hiyo nyumba ndogo. Yep. Ana nyumba ndogo. Sawa sawa.
Kwa anafikisha kule ujumbe
Kwamba ukiona tu yani sasa hivi ndo siri tunawaibia. Mwanamke wote ukiona anacheza wimbo ujue yeye ni mchepuko wa mtu fulani ambaye huyo mtu fulani ana mke mwingine ambaye ni nyumba kubwa.
wa mtu fulani. Yeah.
Kwa maana nakwambia hivi, mambo ni kusaidiana jamani.
Kwa wakina Dida hapa ndo wimbo wao.
Unawahusu sana kwamba mambo kusaidiana, kwa sababu wewe unajikuta mke mkubwa umeingia labda kwenye siku zako. Mume wako anakuhitaji, mimi inabidi nikusaidie, mambo ni kusaidiana. Kwa hiyo
Nali Sesi vipi wimbo pia wake huu?
yule sasa sio kama anamiliki mume wake, yeye ni ndio kasema ndio mke mkubwa, kwa sababu yule sinasikia washaachana, sijui kwamba mpaka kumwacha labda hivyo, lakini yule naona kasi kama shajimilikisha ngome yote ni yake.
Anaweza toka kutumia kwamba amemganda mpaka yule akakimbia. Lukamba furukuti pale.
Kalikuwa Dubai kule kamekaribia mwezi mzima, lakini Lukamba anavumilia tu, yani yuko single, kamekuja akaenda kupokea, anaenda kupokea airport na maua. Ana upendo sana nani Lukamba.
Anajiita Sharukukani wa Bongo.
Wa Bongo, sio wa Tanzania. Mtangaza matangazo ya waganga anakwambia. Jose anamwambia mdogo wangu amka, muda wa kutangaza matangazo umefika, bado umelala. Unajua na matangazo. Unaona, kwa sasa hivi wimbo unatumika sana.
Wimbo unatumika sana.
Fahyvanny Siva ana hali ngumu sana kiukweli.
Da.
Katoto kana matashtiti ya kutosha. Katoto hakapoi. Katoto kana mbwembwe nyingi sana. Atanyoka huu mwaka
Wanasema kwamba Paula ni mdogo kiumri, lakini akili na mambo kubwa.
lakini akili kubwa. Yake kubwa. Ya, upeo huo unajua Mungu aga ana sometimes unasikia kama miaka 10 bado litoto ya miaka. Huyo mwenye miaka 18 anakuuliza, anakushauri, anafanya nini?
Alafu siku hizi kanawaka,
Mtoto anapendeza. Yani mimi kwa upande wangu mtoto anawaka sana kiukweli. Yuko vizuri. Kanavaa yani kako vizuri, ni kama mambo ya photoshoot kanaenda. Kwa hiyo Rayvanny ndiye tu kuongeza hela ya photoshoot maana katoto kameshaamua kazi juu ya kazi. Pambo tu
lakini nani Rayvanny alisema kwamba yeye hawezi kutukua anatoa pesa ovyo ovyo za photoshoot kwenye vitu ambavyo havina maana.
kwenye vitu ambavyo havina maana. Labda ikiwa ni pesa nyingi sana, lakini kama ni 50,000 au laki yenyewe anatoa tu hizo. Hizo inawezekanika kabisa kutolewa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.